Let me appreciate my wife. Thank you so much, Mama Kelly. Leo umeitwa ni mama nani? Ha? Huyu kijana huyu anajiitaje? Baba wake Nuthia. God bless you. God bless you together with our sons here. God bless you. Erodas, thank you so much. Erodas Sami, thank you kwa kutuongoza vizuri. Eroda Dan, may God bless you so much. The leadership of all fellowships. Wow, wow. Thank you. My brother Boniface Mwendwa, I salute you. I salute you. Hamuko wengi, but the things you are doing is marvelous. Emmanuel, together with your leaders, the things you are doing are marvelous. Together, Wilson, thank you so much. God bless you. Sikutembeagi sana huko because I know ukiwa huko mambo iko sawa. And together with the Galilaya and Judea, Mwenyezi Mungu awabariki. Na himizo langu ni kwamba tujitie moyo. Kuna wengine wameachwa nyuma sana. Imagine one fellowship ina raise 43,000. Ingine hakuna kitu. Ingine, so tunaomba ya kwamba tuweze kujitolea. Tuliweza kuwa na mwezi wa Oktoba, mwezi wa biashara. Ambia mwenzako mara hii tutajitolea. Na nilisema by Sunday I am renaming Samaria to be Macedonia. Sunday coming I'm renaming. Mume qualify kutokuwa Samaria tena. Nyinyi ni Macedonia. Hebu tubariki Macedonia. Semeni Mwenyezi Mungu tubarikie Macedonia. Wamehitimu kiwango cha Samaria. From Sunday coming it will be Macedonia Church. Amen. Wewe umehusika kwa njia moja ama ingine kuinua ufalme wa Mungu. Naomba Baba wa mbinguni naye ainue hali zako. Nasema Mwenyezi Mungu ainue hali zenu. Ngai wa igũrũ. Ngai ga Ngai arathime miturire yanyu. Na Mungu abariki kazi za mikono yenu. Na huo moyo wa kujitolea kwa Bwana ukazidi kukua ndani yenu. There is no way you can partner with God and God fail to partner with you. Blessings, blessings, and blessings. Thank you, Brother Mutai. God bless you. Last Sunday, I think we managed to raise like a 600 or so. And if you are not with us last Sunday, today, Mutai, we are going also to give that opportunity to our members to tuweze ya kwamba tuone by 7th of December, we have raised 1.5. Open your notebook, open your Bible, open also have your pen with you. Hebrews chapter number 10, verse number 8 to 14. Kanisa, Jumapili iliyorudi nyuma tuliweza kumaliza emphasis hii ama hili jambo la kutia moyo kuhusu biashara. Na leo Mungu akatunemesha, tunaanza another emphasis of this month, and the emphasis of this month is understanding altar, kuelewa madhabahu ni nini. Na nataka ya kwamba tuweze kusoma neno hili Hebrews, Wahibrania ni 10 sura yake ni ama mstari wa 8 mpaka 14. Biblia inasema, first he said, sacrifices and offering, burnt offering and sin offering, you did not desire, nor were you pleased with them, although the law required them to be done. 9, the Bible says, then he said, here I am, I have come to do your will. He set aside the first covenant, the first to be established, and to establish the second. Let the number 10:10. And by that will, we have been made holy through the sacrifice and the body of Jesus Christ once and for all. 11. Day after day, every priest stand and perform his religious duties. Again and again, he offered the same sacrifice, which can never take away sins. 12. But when this priest, who is the high priest, had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God. 13. Since that time, he waited for his enemies to be made his footstool. And finally, because by one sacrifice he has made perfect forever those who have been made holy. Kanisa, tunaanza emphasis jipya ambalo ni kuelewa madhabahu. Nitapitia kwa haraka kwa sababu muda hauko upande wetu. Jambo la kwanza, elewa madhabahu. Madhabahu ni nini? Na tulisema madhabahu ni mahali patakatifu, mahali ambapo wanadamu huwa wanakutana na Mungu. Mahali patakatifu, mahali pasafi, mahali pameandaliwa ili ya kwamba mwanadamu huyu ambaye Mungu aliweza kumzaa na damu yake awe akikutana na yeye. Njia tatu ama nne ya kukutana na Mungu katika madhabahu. Jambo la kwanza ni katika maabudu, ya pili ni katika maombi, ya tatu ni katika dhabihu ambazo huwa tunatoa, or in other words, the covenant. Na ukitaka kujua madhabahu ni nini, lazima uende uweze kuweza kujua, sababu Biblia iliandikwa na Kiebrania na pia iliandikwa na Kigiriki. Kwa Uhibrania madhabahu huwa inamaanisha misibichi, ni kumaanisha ni sacrifice. Sacrifice or other word to slaughter, ni kuchinja. Kwa hivyo madhabahu ni mahali pa nini? Ni mahali pa kutoa dhabihu ama ni mahali pa kuchinjia dhabihu zako. Ukienda kwa Greek utaelewa pia it's almost the same thing. It's a place of offering. It's a place of sacrifice. Madhabahu ni mahali pa kuwa tukifanya dhabihu kwa ajili ya Mungu wetu. An altar is the physical structure in the Old Testament. Wale ambao tumekuwa Bible study tumepitia kitabu cha Exodus, tunaona ya kwamba madhabahu ilikuwa inaenda makao kwa makao, na ilikuwa ni kazi ambayo ni ngumu zaidi. Leo hii tukiwa tunafanya hiyo, sijui wengine wetu tunazelemewa katika jiani, lakini tunaona tukiingia katika Agano Jipya ni mahali ambapo it is a spiritual reality. Madhabahu tunaibeba sasa, imetoka kuwa physical, tunabeba wherever you go, you go with the altar that you yourself you have established. Wherever you go, you carry the altar. And the altar is our hearts. We carry them. If our hearts are okay with God, God is with us. If our hearts are not okay with God, then God, he tend to go back a bit. It's a high time we know ya kwamba madhabahu is a spiritual reality. Na tukasema hivi kanisa, kile ambacho ni original lazima kiwe na counterfeit yake. Anything original, mention the phones we have, mention the cars we have. They are original things. At the same time, they are counterfeit things. And we say this, it's a high time to have the original altar. And we understand that Christ himself, he established an original altar. Kupitia damu ya mwanakondoo wa Mungu aliweza kuestablish madhabahu ambayo ni ya ukweli. Ambia mwenzako, you carry an original altar. Simsalimie, mwambie ndugu yangu, you carry an original altar. Hebu mwambie, wherever you go, fear not. Inside you, you have an original altar. Hebu pigia Mungu makofi because you have an original altar. Mengine unaenda tu, unaenda ukiangalia huku. Kama hapo ukivuka kule kwa kina Ronald. Hiyo ni counterfeit. Ni counterfeit. Watu wanataka kuturudisha mahali Kristo alitutoa. Kristo alitutoa. Alitutoa huko. Jamani, kuna wimbo Abraham anapenda. Damu ya mbuzi, damu ya kondoo, ya njiwa haikuweza kumbadili. Hiyo yote it's already overtaken. We have now the original altar. And we talked about several things. An altar served that need to serve us. Madhabahu, jambo la kwanza tunafaa kujua it's a place of worship. Ni mahali wewe jamani, wewe moyo wako kwanza unaenda unamwabudu Mungu. La pili kuhusu madhabahu Ni mahali pa kutoa dhabihu. Ya kwanza ni kumwabudu Mungu. Ya pili ni mahali pa kutoa dhabihu. Ya tatu ni mahali pa agano. Maagano yangu na Bwana. Nilimpa moyo wangu. Hakuhitaji mali yangu. Hakuhitaji utajiri. Hakuhitaji hata mbuzi zile. Sasa kile anahitaji ni moyo wangu nimpatie. Na moyo wangu ukiwa sawa, niko sawa pamoja na Bwana. It's a place of covenant. And we say number 4, it's a place of remembrance. Hii ni kupitia tuingie katika ya leo. It's a place of remembrance. Nimesema la kwanza, it's a place of worship. Number 2, it's a place of sacrifice. Number 3, it's a place of covenant. Number 4, it's a place of remembrance. Unakumbuka Mungu, ukikumbuka uwezo wake, ukikumbuka yale yaliyo na uwezo ya kuyatenda, unaambia kwamba madhabahu yangu lazima nitaiweka kuwa sawa. A place of intercession. Wale ambao wanainua madhabahu haya, wanga nasikia watu wakitoa ushuhuda hapa, nikisongwa na mambo naenda nashika madhabahu naomba. Wanaamini ya kwamba wakishika madhabahu na nguvu za madhabahu maombi yao inajibiwa. It's a place of intercession. And hear me this. The altar represents the meeting point between humanity and divinity. Sikiza kanisa. Mungu, wewe mwenyewe na Mungu mko mbali sana. Mko mbali sana. Ili Mungu ashuke akutane na wewe, anatakikanga kuwe na madhabahu. Na madhabahu, it's the meeting point. Human beings cannot be able to meet God without an altar. Now, a skit has been performed here. A skit has been performed here. It is the meeting point of divinity and humanity. An altar. Madhabahu ikue. Na madhabahu hii lazima uwe ya kwamba umeifanya according to the specs of him. The spec of him is what? Holiness and righteousness. For you to encounter God in your life, you must be ready to go to offer the sacrifice of righteousness and holiness. It's the meeting point. Praise the name of Jesus. It's a place where God present interacts with human offerings. Why do you bring sacrifice to the altar? It's because we value the God of that altar. Last Sunday when we were talking about business, I told you this word. Nobody does not have an altar. Kila mtu ako na altar yake. The advantage of our altar is we offer to the altar, this altar, the spiritual altar, because we know the God we serve in this altar. People who are not born again, you cannot find them offering to such kind of an altar. They advocate demonic things. They advocate even the gayism, because that is their altar. But to us, our altar is to serve, to glorify the power and the living God. The power of the living God. Tunainua, tunaiambia kwamba wewe ndio Mungu wetu. Madhabahu tunapoinua, nguvu zake zinashuka chini. An altar is where the physical touches the spiritual. The physical thing, they touch the spiritual thing. Madhabahu lazima ikue. Na siku ya leo ningetaka ya kwamba uanze kujiuliza ni madhabahu ya aina gani wewe unajitengenezea. Madhabahu lazima uwe nayo. Madhabahu inakutetea. Madhabahu ambaye ukiwa umefinyika inakuwa hali ya kukufightia the battles you are going through. You must build an altar. It's a place where the physical touches the spiritual. Na tulisema hivi, it's a gateway. Those who came to church, they passed that door. It's a gateway. An altar is a gateway. It's an interface. It's a spiritual portal where covenants, sacrifices, and intercession and divine exchange take place. Hallelujah. And mahali ambapo naingia nasema ya kwamba now naenda ya kwamba kufanya transaction. You enter to the altar. Praise Jesus. Mahali ambapo ma covenant, mahali dhabihu zinatolewa, mahali intercession yako inatolewa, madhabahu hayo kama imeandalika vizuri, Mungu atakuwa hali ya kukusikia. Kama haijaandalika vizuri, unaweza kuwa it's a waste of time. Many times why God does not hear us is because we have not prepared our altar in the right way. We have not prepared our altar. We come casually. We offer sacrifices casually. We sing casually. We offer covenant casually. We give our sacrifices casually. And yet the man who you are offering sacrifice, you are giving covenant to, you are praying to, is a very serious God. By the way, Mungu wetu hajui mzaha. Ambia mwenzako, Mungu wetu hajui mzaha. Wanadamu saa zingine tunakuwa na mzaha. Our God hajui mzaha. Anajuaga serious. Hebu kwa mwenzako mwambie serious business. Serious? If you become serious, you become serious. If you become casual, you become casual. Praise the name of Jesus. The physical have to meet somewhere. Hallelujah. Hata wale watu wanatoanga madhabahu zile zingine, lazima wanainuanga madhabahu yao. Na wewe huwezi kuchezea madhabahu hayo. Jirani yangu mahali tukienda tuagio na yeye, tukifika hapo, hata kama tulikuwa tunacheka, tufike kiwango pale. Nadia pastor, ndugathakere kigongona kiu. Usicheze na hiyo. Yaani mpaka anabadilisha sura akitetea madhabahu yake. Mpendo, sijui kama wewe unakuanga serious ukitetea madhabahu yako. Unasikia mtu anatoa msaha kwa madhabahu yako. Unasikia mtu jamani anadharau madhabahu yako. Those people go there. Can you dare one day to go there hapa chini? Ukivuka kwa kina Ronald hapo. Wataitana, watakuja na magari. You are despising their altar. What about the altar? Madhabahu wewe mwenyewe unaidhamini. Madhabahu ambayo huwa inanenea maisha yako. Madhabahu ambayo inatetea jamii yako. Are you serious about it? Do you fight for it? Do you pray for it? Praise the name of Jesus. Ukiona jamani hali haiendi vizuri, mambo haiendi kwa njia inayotakikana, do you raise up the bar that the altar can be able to fight for the church? Bwana atukuzwe sana. Tumesema ni mahali pa kukutana, ni mahali pa kufanya dhabihu, ni mahali pa kukumbuka, ni mahali ambapo ni kutoa hata the covenant, ni mahali ambapo the transformation ina take place. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Sikiza ni kanisa. Na hii nilihata niambia watu wa ibada ya kwanza. Mimi unajua umaskini ulikuwa umepita kambi sana ndani yangu, umaskini mwingi. Na nakumbuka nikatumwa mahali kule Baringo, mahali panaitwa Kabarnet na Marigat, kuuza vile vitu nilikuwa nauza. Na nilikuwa nimebebana sana katoni kama mbili tatu. Nilipoingia mahali pale kwa ile bookshop, ni kama niliona Mungu ameshuka na njia zake. Sikuwa nimeshika 20,000 maishani mwangu. Sikuwa nimeshika. Na nilipoingia pale nikuta huyo mtu anasema, we have been waiting for this product. Where have you been? The man wrote for me a good check. Na akaniambia hii 5,000 ni ya transport. I told God, kwa sababu hapa Mungu ndipo nimekutana na my breakthrough. I'll go back and I'll build an altar for you. I'll go back and I'll build an altar for you. Tulijenga, hatukujenga madhabahu. Nauliza church, tulijenga hatukujenga madhabahu. We build an altar. It's a place of transformation. Lazima uinue madhabahu ya kwamba hiyo madhabahu inabaki ikitetea hali zako. Madhabahu iwe ya kwamba jamani, hata ukiwa mgonjwa nasema nguvu za madhabahu ziinuke zianze kuniponya. Nguvu za madhabahu ziinuke zianze kunipigania. Ni mahali ambapo humanity and divinity take place. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mahali tumesoma hapa ni kwamba, sikiza, hakuna mtu angerudisha mwanadamu kwa Mungu. Hakuna.
Na wale agano la kale lilikuwa ya kwamba waneno wanachinja, na damu hiyo haikuwa inaondoa dhambi, ilikuwa ya kwamba inafunika. So wakiendelea kutenda, ile damu inaenda ni kama ina fade kidogo, sababu ni damu ya kondoo, damu ya mbuzi. Madhabahu hayo haikuwa madhabahu ya ukweli, ilikuwa ni madhabahu ni kama ile iko tunaita fake. Jesus Christ came and he offered one sacrifice. Can you say one sacrifice? One sacrifice, once and for all. And hear me, church, every true altar must have a sacrifice. Madhabahu ya ukweli lazima yawe na dhabihu. Hear me. You cannot serve the Lord your God without offering sacrifices. Some sacrifices are very painful, but they deliver our lives. Jesus offered one and for all sacrifices for the sake of our sins. An altar must have a sacrifice. Without sacrifice, an altar is just a pile of stone. Without sacrifices, offering sacrifice to the altar, we are normal believers. We are not a serious believers. God is a God of sacrifices. And sacrifices are there to be offered at the altar that you yourself you have chosen. Umechagua na hiyo madhabahu wewe mwenyewe unaiombea, unaitetea madhabahu hayo, unaitia moyo. Agano la kale ni mbuzi ziko, lakini tunaona agano jipya, Jesus became the ultimate sacrifices. Hebrews 10:10. Can you take us to Hebrews 10:10? Uone pale. Tuone agano jipya how it came. Thank you so much. Guys, media team, I love you so much. But take us Hebrews 10:10. Let's go Hebrews 10, we see. One, Biblia inasema, and by that will we are made holy through the sacrifice of the blood of Jesus Christ once and for all. Mungu aligharimika akakutengenezea madhabahu. Mungu aligharimika akakutengenezea madhabahu. Aligharimika, alitoa dhabihu ili madhabahu hayo, ukikumbuka madhabahu haya ya msalaba, madhabahu ya msalaba, hali zako zote zinakuwa sawa. The power of the cross. And today we need to offer our lives. Tunatoa mioyo yetu, tunaweka maombi, we praise and we become obedient. Na hiyo ndio dhabihu Mungu anataka mwanadamu afanye. Na nimesema la kwanza, unafanya nini? Unapeana maisha yako kwa Mungu. Your life first. Number two, once you give your life, that is not the end. You keep on praying and dedicating yourself to that altar. The altar that Jesus made for you. And number two, you praise the Lord like a crazy person. You just honor God. You release fully, you surrender fully to that altar. And through that altar, you find it will keep on fighting for your life. Tell your neighbor, neighbor, I do not know what you are struggling with. Hebu muulize neighbor, sijui kile ambacho una struggle nacho. How do you value the altar God created for you? Bwana atukuzwe sana. How do you value? So the new covenant is the greatest altar. That's where I stopped it last day, in first service. The greatest testament is the greatest altar of all time. Of all time. It's the cross where God and humanity were reconciled. Mwanadamu na Mungu waliweza kupatanishwa katika madhabahu. Walipatanishwa katika madhabahu. Kwa hivyo tuko na madhabahu ambayo imeinuliwa juu sana. Na nikasema hivi, hakuna laana inakuwaga juu ya wokovu. Hakuna. Laana zote, hata zile ambazo unakumbushwa na andiko yako, hata zile ambazo zilinenwa laana na nyanya yako, zilinenwa na babu yako. No, watu ambao hawajaokoka wanapendaga kubaki wakiekelea watu mizigo, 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 mizigo. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wacha kuwekelewa mizigo ambao hauwezi.
Hallelujah. Anything that cross with the Bible is evil. It cannot save you. Nasema chochote ambacho kinapingana na Biblia. Kupeleka dowry is biblical. Unanielewa? Kama mama yako hajapeleka dowry, mama yako na baba yako, wewe subuka. It's biblical. Dowry ni biblical. Kwa hivyo kama mama yako hajapeleka na wewe uko na msichana na unaletewa na unakula, shida. Unajua kuna watu wengine ambao they are very greedy. Their mother haja ona ndare yaracĩrio, baba wao ndarĩ eka atĩa. It's biblical. Dowry is biblical. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa unaonanga hiyo mambo inaandama mtu. It's biblical. Lakini hizi zingine zote za wazee wanatuletea wazee ambao wanaleta abunuwazi zao. Hiyo yote ambayo haiko kwa maandiko should not be able to disturb you, should not bother you. Praise the name of the Lord. The high altar, madhabahu imeinuliwa juu, itatetea maisha yako hata kile ambacho haujui. Bwana atukuzwe sana. Praise the name of the Lord. An altar where the Holy Spirit dwells. Uzuri wa hii madhabahu, Roho Mtakatifu anaishi mahali pale. Jambo la kwanza, an altar is the cross of Christ. An altar is the cross of Christ. Madhabahu ambayo haina uungu ndani yake sio madhabahu ya ukweli. An altar must have the power of Christ, the cross of Christ, msalaba wa Yesu. Jambo la pili, a sacrifice of Jesus Christ. Yesu mwenyewe, Christ himself, alijiofa dhabihu moja. Najua lazima kuwe na madhabahu. La pili, lazima kuwe na sacrifice. There is no altar without sacrifice. So an altar is what? An altar is the cross ya kiungu. Ya pili, the sacrifice is who? Jesus himself. Number three, about the altar, there must be a fire. And fire must be there on the altar. Moto uwe pale kwa madhabahu. Moto lazima ukue. Nasema ya kwanza, madhabahu is the cross of Christ. Number two, the sacrifice is Jesus himself. Number three, the fire is the Holy Spirit, the fire, moto, Roho Mtakatifu. Na huu moto ni moto unaochoma. Moto. Watumishi wa Mungu, tukizoea hii moto wa madhabahu, anyone who despises the Holy Spirit, jamani, ni kujimaliza na jimaliza. If God has anointed you to do a certain assignment, do it with the fear of the Lord. Because where there is an altar, where Jesus Christ offered his sacrifice, the fire has to be there. And the fire, this fire is a deadly fire. Huu ni moto. Let me say this. Anyone who is born again, na ndiposa unaonaga mtu ameokoka, akirudi nyuma ni kama pepo saba zinaingiaga ndani ya huyo mtu. Kwa nini? Madhabahu yenyewe ni msalaba. Ya pili ni kwamba dhabihu yenyewe ni Yesu mwana wa Mungu. Ya tatu, Roho Mtakatifu ndiye anakaaga ndani ya Mungu. Then uone mtu anajitoa, akileta vijisababu na to excuses na to blame game, anaanza kupoint finger at others. God is jealous. A jealous God. Wewe umeokoka, kaa kwa Mungu jameni. Na ukitoka, hear me, ukitoka kwa Mungu kama umeokoka, afadhali yule hajaokoka. Yule hajaokoka, Mungu angali anamtafuta aokoke. Lakini wewe ambao umeokoka uanze kuchezea madhabahu, uanze kuchezea dhabihu hiyo, uanze kuchezea moto ambaye ni Roho Mtakatifu, unakuta ya kwamba mtu anaingiwangwa na mapepo saba. Mapepo saba. Na unajaribu kumwambia jambo, moyo wake umekaushwa. Ni kama Farao. Angalia, Mungu alikuwa amesema, amemwambia Musa, enda uambie Farao. Naye Farao alikuwa amekaushwa.
Yule ambaye ameokoka na amebackslide, ameacha kuzingatia njia za Mungu, huwaga anakaushwa. Unaenda kumhubiria yeye, badala ya yani moyo wake uwe mwepesi, anajifanya kuwa jeuri zaidi. Amepuuza madhabahu Mungu ameweka ndani yake. Shetani huyu ambaye tunamkemea kila wakati, nasikianga kwamba alikuwa anaongoza sifa kule mbinguni, anaongoza sifa mbinguni, lakini kwa sababu ya kughairi alikaushwa, akakaushwa na amekaushwa mpaka dakika ya mwisho. I want to warn the church, if you are truly born again, remain on the side of Christ. Wacha kusema ni shida. Ndiposa tuliweza kukemea shida siku ya Jumapili, na tutaikemea tena. Hebu inua mkono sema, wewe shetani wa shida, wewe shetani wa maskini, wewe shetani wa ufukara, tumekukemea katika jina la Yesu. Lakini hata tukimkemea akose kwenda, sababu the principles of God are there. Are you getting me? The principles are there. And there is no way, no matter how we push, the principles always apply. Apply. The principles. Therefore, hata akikosa kwenda, kwa sababu wewe hujatimiza mambo yako, sikiza nikwambie, kaa kwa Mungu. Nasema kaa kwa Mungu. Nasema kaa kwa Mungu. Ambia mwenzako kaa kwa Mungu. Hauwezi linganisha maisha ya sasa na maisha ambayo imekugoja hapo mbele. Praise the name of Jesus. You remember the story about the rich fool and the Lazarus. The Bible says Lazarus was a poor man, but when he died, alienda kifuani cha Abraham. The rich fool alipo kufa, alienda direct to hell. Number 4 about the altar is the priest. The priest, you are the priest. Na Mungu alidelegate this power. The priest there was Jesus Christ, our high priest. Lakini wewe ndio kuhani wa maisha yako. You are the priest of your life. Guard that altar. Guard with zeal. Guard with jealousy. Hallelujah, hallelujah. Ukiona shetani amekuja sana unamwambia, hey, haha, goma ni ukile muno. Hapa shetani amekuja too much. There is no way you will destroy the altar that fight for my life. There is no way you will be able to destroy the altar that makes me to be whom I am. Praise the name of Jesus. Na watu wako hapa tumeokoka zaidi ya miaka 20. Eh? Even me, I'm now counting 26 years in salvation. I need to guard. Unajua the more tunakuwa katika wokovu, the more tunaendaga tunazoea God. Hello, Bwana tukuzwe. The Bible says too much is given, the too much is expected of us. Na Mungu jamani akituinua, tunafaa kuwa tunaenda chini. The more he lifts you. Can you tell your neighbor, the more he lifts you. Suseme, the more he lifts you. Even tuna accommodate wale wako hawana imani kubwa. The priest, wewe ndio kuhani. Tetea ukuhani uko ndani yako. Wewe ndio kuhani wa jamii yako. Tetea ukuhani wa jamii yako. Wewe ndio ukuhani wa mambo ya kiroho. And to the men that are here, you are the priest in your family. Mwanaume anafaa kutetea na ameokoka, anafaa kutetea nyumba yake. Bwana atukuzwe. Na hata ukiona saa zingine unajua shetani anakujanga. Na shetani ni mwenye ageragera kulia tumia. Shetani saa zingine anapitia kwa mama. Ukiona mke wako hakuji kanisa, unamwacha nyumbani, kodoa macho. Wewe ndio kuhani. Wewe ndio kuhani. Ngai mutiraigua. Ni muraigua. Wewe ndio. Na Herod hapa amesema utaulizwa. Vijana sijui amesema fanyeni vyenye mtafanya, lakini no one day you give up an account. Ndivyo Herod amesema. Even us men, one day. Can you tell the men who are here with us? Men, one day you give an account. Bwana tukuzwe. Najua atanipenda sasa. Juzi juzi niliona kama kakitu nikasema hapana, hapa, hapana. Akajua usura imebadilika. Nampenda. Bwana tukuzwe.
Alibadilika. I love you men who are here. You are the priest in your family. You will be asked. Ukisema, oh, sitaki kuharibika, sitaki kukosa amani, kodoa macho saa zingine ili kuwe sawa. Utaulizwa na Mungu. Era mundu ucio ni ukorio ni Ngai. Ngai mutiraigua athuri. Ni mukorio ni Ngai athuri. Uga ati haha, ni ukorio ni Ngai. That's why he made you to be a man. Na huyo mwingine akamfanya kuwa shingo. Shingo haiwezi pita kichwa. Utaulizwa na Mungu. Kama nini waigua? Utaulizwa. We are the priest. I'm saying we are the priest. I'm saying we are the priest. Bwana atukuzwe. Nchi nikuulize maswali. Nchi ikiharibika nani ataulizwa? Simunijibu. Nchi ikiulizwa nani ataulizwa? The president. County ikiharibika nani anaulizagwa? Nyumba yako nani itaulizwa nani? Hapo hakuna kusema wewe kataa tu. Mzai utaulizwa. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Hatukagi kwa nyumba sababu tunapenda amani kila wakati. You give direction. Can you give direction as a man in your family? Praise the name of the Lord. In the New Testament, spiritual altar is the believer's heart. Katika Agano Jipya, hallelujah, madhabahu ya kiroho ni mioyo yetu. Unlike in the Old Testament, it was in form of structure. Lakini siku ya leo, we carry the altar. Wherever we go, we carry the altar. Ndugu Mutai, ukienda Bungoma, you carry the altar. Ukienda Lodwar, you carry the altar. Praise the name of the Lord. And this altar will be your defender. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Jesus one perfect sacrifice on the cross. Alisema nimechoka na damu ya ng'ombe, nimechoka na damu ya mbuzi, nimechoka na damu ya njiwa, nitatoa damu yangu. Bwana atukuzwe. Madhabahu ya ukweli ni ile ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. Jesus, our eternal high priest, he meditates for us, mediates for us, even in our weaknesses. Even the pastor has his own weaknesses. Hallelujah. But you not mind, my mediator is there for me. Bwana atukuzwe. I do not know the mistake you have done. But hear me, anytime you go back to the altar, lakini sisemi uanze kuanguka anguka uwe ukirudi. Lakini ukijua hapa nimemess, and you go there with the sincerity of the heart, to the altar, to the cross. Hello, Mungu anakukubatia. Nasema Bwana wakubatie. Nasema Bwana wakubatie tena. Wewe ambao ulikuwa serious with Christ, wewe ambao ulikuwa unaomba, ungeona hata Mungu, ungemuona Mungu anakukujia usiku, anakuambia maneno yake. And then you reach a point whereby uliachana na Mungu. There is still mercy for you. God still loves you. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. The Holy Spirit burns within believers. Uzuri wa hii madhabahu, Roho Mtakatifu. Semeni Roho Mtakatifu. Anachoma ndani yetu. Anawasha ndani yetu. Anawasha ndani yetu. Even right now, ndugu George, hakuna mtu ajijui ameokoka ama hajaokoka. Even right now, hakuna mtu ajijui ya kwamba my ways are light or not light. Hebu uliza jirani yako, is your ways light? The Holy Spirit is within you. Hata kile ulifanya wiki hii. Unajua why many people don't Erodamunyo come to church so much, especially wakijua wametenda dhambi katikati ya wiki. Wakiingia kwa mlango ile, roho analia. Wengine wanatoroka, unauliza mtu anakuwa anakaa hapa mbele, sasa ako kule nyuma. Akiwa hapa moto, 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 moto. Bwana tukuze sana. Watu wa nyuma mrudi hapa mbele. Wewe ulikuwa unakaa hapa na unakuwa kule sasa. Rudi hapa, Mungu neema iko. Praise Jesus. Moto unawaka. Lakini afadhali hivyo kwa sababu Anatushawishi, anatufunza dhambi ambazo, anatukumbusha dhambi ambazo tulifanya, alafu nia yake sio kutupotosa, anatukaribisha sana katika ufalme wake. Bwana atukuzwe sana. Rudi katika madhabahu ya ukweli. Now, if any time you not regard this altar, the altar that Christ himself built for you, it will be all in vain. You find ya kwamba kuna madhabahu mengine ambayo inakuja kwako inakwambia kule ndio kuzuri, kule ndio kuzuri, kule ndio kuzuri, kule ndio kuzuri. Lakini kwa Yesu ndio kuzuri kuliko madhabahu ingine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niulizie jirani yako, will you regard this altar? Amukutha mwire, will you regard this altar? Simuulize, you regard this altar? Let me finish by saying, Christ's blood gives eternal redemption. Christ's blood gives eternal redemption. In the Old Testament, blood atonement temporarily for sins. But in the New Testament, Christ is the very best altar. Worship is now in spirit and truth by anyone. Worship God and knowing whom you are worshiping. It carries power. This altar is elevated, raised up than any other altar. I want us to stand on our feet wherever we are. We may go back to this altar. Just stand wherever you are. I will not be able to preach much because on Sunday, tawapeleka different type of altar. Utaona za kiungu, utaona za evil altars, na ujiulize where I am. Stand on your feet.